Mojawapo ya dalili ambazo wajawazito huwa wanazipata katika kipindi cha ujauzito ni dalili ambayo tunaita kwamba ni constipation kitaalamu, ambayo kwa Kiswahili tunaita kwamba ni funga choo. Sasa kitaalamu maana ya constipation huwa inajumuisha dalili tano, ndio tunaweza tukasema kwamba huyu mtu ana constipation. Lakini miongoni mwa hizo dalili tano ambazo mtu anazipata ambazo zinamaanisha kwamba huyu mtu ana constipation, mtu akiwa na dalili mbili, amepata dalili mbili katika mwendo mmoja wa choo, ambao kwa mfano kama mtu ameenda labda chooni mara nne na ile alipoenda labda mara ya pili au mara ya tatu akapata dalili hizi mojawapo ambazo nitaweza kuzitaja. Lakini katika dalili hizi tano ambazo nitazitaja ni dalili mbili ambazo mtu anaweza kawa amequalify kuitwa kwamba ana constipation au ana dalili hizi za funga choo. Na hizi dalili ni kuna mambo mbalimbali ambayo yanaweza kapelekea ili mtu apate dalili kama hii, na pia huwa zinaambatana na ile dalili ya kupata gesi katika kipindi cha ujauzito. Unakuta mjamzito analalamika kwamba tumbo lake linajaa gesi, au wakati mwingine mjamzito anaweza kaishia kupata dalili za bawasiri au kutokwa na damu kwenye njia ya haja kubwa. Sasa kuna maana halisi au maana ya kitaalamu kuhusiana na constipation, na kuna maana yake ambayo huwa inakuwa na dalili hizo tano. Dalili hii ya constipation au funga choo mara nyingi inawapata asilimia 25 mpaka asilimia 30 ya wajawazito wote. Na kuna baadhi ya tafiti ambazo zimefanyika. Miongoni mwa tafiti ambayo iliweza kufanyika ilikuwa ni tafiti ambayo ilionyesha kwamba asilimia 39 ya wajawazito waliweza kupata dalili hii wakiwa na mimba ndani ya wiki 14 zile za mwanzo. Lakini pia asilimia 30 waliweza kupata wakiwa na mimba ilipofikisha wiki 28. Lakini pia asilimia 20 wao waliweza kupata dalili hii walipofikisha mimba ilipokuwa na wiki 36, maana yake miezi mitatu ya mwisho ya ujauzito. Sasa mojawapo ya dalili hizo tano ambazo tunaweza kuzitaja ambazo huwa zinajumuisha, ukizijumuisha zote tunasema kwamba huyu mtu anakuwa na constipation. Dalili ya kwanza ni kwamba mtu anakuwa anatumia nguvu anapokwenda haja. Lakini pia kuna dalili nyingine, mfano mtu ili kuweza kupata choo anapata choo ambacho ni kigumu kuliko kawaida. Kwa kawaida tunasema kwamba mtu akienda chooni au akienda kwenye kupata haja kubwa anataka kupata kwa kurelax, na ni sehemu mojawapo ya starehe na huwezi kutumia nguvu. Unapokuta unatumia nguvu zaidi kuweza kutoa haja, maana yake tayari wewe utakuwa una shida na ile haja yako kama inatoka, kwa maana kwamba kile choo ambacho unakipata au ile haja ambayo unayoipata au unayoitoa inakuwa ni ngumu. Tunaweza tukasema mfano wa kile choo cha mbuzi, maana yake wewe unakuwa inawezekana una dalili hizi za constipation au tunasema kwamba funga choo. Lakini pia kuna dalili nyingine, kwa mfano mtu anaweza kawa ameenda kupata haja kubwa au ameenda chooni, kwa maana kwamba kupata haja kubwa, lakini mwisho wa siku anaweza akapata kile choo na mwisho wa siku akahisi kwamba kuna baadhi ya haja imeweza kubaki kwenye utumbo wake mkubwa, kwa maana kwamba kwenye njia ya haja kubwa, na sio kwamba imebaki kwa nje, ni kwa ndani kwenye utumbo. Kwa hiyo unakuta mtu anahisi kwamba hajatoa ile haja yote na analazimika kwenda kurudi tena chooni au sehemu ya choo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatoa ile haja yake kubwa yote. Kwa hiyo unakuta mtu ameenda haja kubwa, lakini mwisho wa siku anakuta ile choo hakuweza kutoa yote. Lakini pia dalili nyingine ya nne, mtu anaweza kukuta anatumia njia fulani external, au tunasema kwamba anatumia njia nyingine za kufanya evacuation ya kile choo, kwa maana kwamba unaweza kukuta ametumia nguvu nyingi, mwisho wa siku anakuta anaumia na haja haitoki, au amekaa muda mrefu haja haitoki. Kwa hiyo anaamua kuingiza aidha kimti au anaweza kaingiza kidole ili kuweza kusaidia ile haja iweze kutoka nje. Lakini pia wakati mwingine tunasema kwamba mtu atakuwa na constipation na mara nyingi napenda kutumia maana hii, kwa maana kwamba huyu mtu tunasema kwamba ana constipation endapo mtu anakwenda haja chini ya mara tatu kwa wiki. Yaani unakuta zimepita siku 7 alafu wewe umeenda choo labda mara mbili. Hii tunaweza kusema kwamba una constipation. Na kuna aina nyingi za constipation, kuna relative na absolute. Absolute maana yake ni kwamba mtu hapati kabisa haja wala hapitishi hewa kwenye njia ya haja kubwa au kujamba. Na relative maana yake anaweza kawa anapitisha baadhi ya gesi au anapata ile hali ya kujamba. Na kuna mambo mengine mengi ambayo singependa sana kuyazungumzia siku ya leo. Kwenye ule mwendo mmoja wa kwenda haja kubwa ukapata dalili hizi ambazo nimeweza kuzitaja, au hata dalili mbili tu kati ya hizi tano, basi unaweza kusema kwamba wewe una constipation. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kuwa yanasababisha hali hii ukaipata katika kipindi cha ujauzito. Lakini ningependa kuzungumzia mojawapo ya visababishi ambavyo vinapelekea wajawazito wao kama wao kuishia kupata hali ya kupata ugumu wa choo au kufunga kwa choo au tunaita kwamba ni constipation.
Sababu ya kwanza kabisa ambayo ni haiepukiki ni ongezeko la homoni, ambayo kuna homoni moja wapo ambazo huwa zinakuwa zinaongezeka katika kipindi cha ujauzito, na nimeweza kuzungumzia katika ile video nyingine ya mama mjamzito kupata dalili za kujaa gesi tumboni. Kama ukuweza kupata video hiyo, unaweza click suggestion hapa juu na ukaipata video hiyo. Mojawapo ya homoni ambayo inahusika zaidi ni progesterone hormone, ambayo yenyewe huwa ina mtindo wa kulegeza ile misuli ya utumbo. Matokeo yake ni kwamba chakula kinakwenda au mjongeo wa chakula katika utumbo unakuwa ni kidogo. Kwa hiyo unapokuwa umepungua ule mjongeo wa chakula kwenda kwenye utumbo au mjongeo wa chakula kwenye utumbo, inawezekana utumbo mkubwa au utumbo mdogo. Matokeo yake ni kwamba kwa mfano ikitokea kwenye utumbo mkubwa, matokeo yake ni kwamba maji mengi yatafyonzwa. Sasa kama maji mengi yatafyonzwa, maana yake ni kwamba kile choo kitakuwa na ugumu na mwisho wa siku kinaweza kupita kwenye njia ya haja kubwa au kupata au kutoa choo hicho unaweza kutumia nguvu na mwisho wa siku unapata dalili hizi ambazo tunasema kwamba ni constipation. Lakini dalili nyingine ni kwamba kwa mfano ukifikisha mimba miezi 3 ya mwisho, tunasema kwamba ule mfuko wa uzazi unakuwa umekuwa mkubwa zaidi. Mwisho wa siku unapeleka shinikizo kwenye utumbo na mwisho wa siku unaweza ukaharibu ule mjonge mzima wa kile chakula, lakini pia na haja katika utumbo. Inawezekana utumbo mdogo au utumbo mkubwa. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba mama mjamzito anaweza kukuta hanywi maji ya kutosha, na kama haunywi maji ya kutosha, matokeo yake ni kwamba utaishia kupata ile hali ya kupata dalili hizi ambazo unapata choo kigumu au tumbo kujaa gesi. Lakini hapa nazungumzia zaidi kuhusiana na kwamba mtu atakuwa na choo kile kigumu ambayo mwisho wa siku atapata ule ugumu au choo chake kitafunga, ambayo tunaita ni funga choo. Sasa lakini pia kuna sababu nyingine ni kwamba inawezekana mjamzito ana hali vyakula ambavyo vina nyuzinyuzi za kutosha ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na mjongeo mzuri wa choo au tunasema kwamba chakula katika utumbo wake. Kwa mfano mtu anaweza kukuta anakula vyakula ambavyo havina nyuzi. Kwa mfano kuna hiyo mikate ambayo ya unga ambao uliweza kuwa refined, lakini pia na vyakula vingine vingine ambavyo tunasema kwamba ni vyakula ambavyo viko high refined. Lakini pia inawezekana mama mjamzito apati mboga mboga na matunda ambayo yanaongeza zile roughage au nyuzi nyuzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba choo au tunasema kwamba kile chakula chako ambacho ulichokula kinajongea vizuri katika utumbo mkubwa au utumbo mdogo. Sababu nyingine kubwa kabisa ambayo tunasema kama pia haiwezi kuepukika ni pale ambapo tunasema kwamba wajawazito walio wengi wao wanapewa supplement za iron au za madini chuma. Sasa hizi mara nyingi ya madini chuma yanaweza kapelekea kupunguza au kusababisha kuto kuwepo kwa mjongeo mzuri wa chakula au choo chako au mwenendo mzima wa chakula katika utumbo. Mwisho wa siku mtu anaishia kupata dalili ya kuwa na constipation. Lakini pia kuna sababu nyingine nyingi. Kwa mfano mtu hafanyi mazoezi. Kuna baadhi ya wajawazito wao wameshapewa zile contraindication kwamba labda unakuta mimba yao inatokwa na damu au ana dalili za hatari kwamba mimba yake imetishia kutoka. Kwa hiyo mwisho wa siku anaambiwa awe anapumzika kwa muda mrefu kitandani na hafanyi mazoezi. Sasa kwa sababu huyu mtu hafanyi mazoezi au hatembei tembei na kufanya vile vitu kazi za hapa na pale, mwisho wa siku ni kwamba mtu anaweza kupata ile hali ya kuwa na kufunga choo au choo kuwa kigumu, ambayo tunaita kwamba ni funga choo au tunaita kwamba ni constipation kwa maana nyingine ya Kiingereza au kitaalamu. Sasa kuna mambo ambayo unaweza kuyafanya ili kuepukana na dalili hii ambayo wakati mwingine inaweza kupelekea changamoto na wakati mwingine inaweza kupelekea zile distress kwa mama mjamzito na vitu kama hivyo. Moja wapo ya mambo ambayo unatakiwa kuyafanya, jambo la kwanza ni kwamba kuhusiana na mabadiliko ya homoni na ukuaji wa ile mimba katika ile miezi 3 ya mwisho au miezi 3 ya mwanzo kutokana na zile homoni, na tunasema kwamba hili jambo haliepukiki. Lakini mjamzito anashauriwa kuhakikisha kwamba anakunywa maji ya kutosha ili kuhakikisha kwamba kile choo chake kinakuwa na maji ya kutosha na ule ufyonzaji wa maji katika utumbo mpana basi uweze kukompensate yale maji ambayo anakuwa anakunywa. Lakini pia mtu anataka kula mlo ambao una matunda na pia yale vyakula ambavyo tunasema kwamba sio refined. Kwa mfano unaweza kwa mfano unakula mikate, labda mikate ambayo ya unga wa ngano ambao haujakobolewa, au kama unaweza kula ugali wa dona na vitu vingine ambavyo kwa mfano kama matunda ambayo yanaongeza nyuzi nyuzi kama machungwa, unaweza kula na yale zile kamba kamba za machungwa husaidia kuongeza mjongeo wa chakula katika utumbo wako ambao tunasema kwamba mwisho wa siku hautapata dalili za kuwa na constipation. Lakini pia kuhakikisha kwamba mjamzito anakula vyakula ambavyo vina uwezo wa kupunguza hiyo. Kuna sababu nyingine, kwa mfano ile ya kutumia madini chuma, tunasema kwamba haiepukiki na inataka uwasiliane na mhudumu wa afya au mkunga ambaye yuko jirani na wewe aweze kusaidia, au kama kuna njia nyingine ambayo anaweza akakusaidia na itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini pia kuna Endapo kama umeshindwa haya mambo ambayo nimeweza kuelezea ambayo tutasema kwa ni first line, unaweza ukatumia dawa. Kwa hiyo matumizi ya dawa unatakiwa kuandikiwa na kukutana na daktari au mhudumu wa afya, na usitumie dawa kwa mfano kama magnesium kiholela, kwa sababu huwa zinaleta athari hususan ukitumia katika miezi mitatu ya mwisho ya ujauzito. Kwa hiyo kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako.